Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine. Lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia kuhusiana na tatizo la kuwashwa mwili. Kuwashwa mwili ni dalili ya nini? Tazama video hii mpaka mwisho utafahamu kila kitu. Tatizo la kuwashwa mwilini ni tatizo ambalo huweza kutokea kwa mtu yeyote kwa sababu mbalimbali. Na leo katika video hii tumekuchambulia sababu hizo. Kuwashwa mwili ni hali ambayo huhusisha muwasho ambao unatokea kwenye ngozi yako, na baadhi ya watu muwasho huu huweza kuambatana na dalili zingine kama vile vipele kwenye ngozi au rashes. Kulingana na chanzo cha muwasho huu, ngozi yako pia inaweza kupokea mabadiliko mbalimbali hata katika muonekano wake. Unaweza kuhisi hali ya ngozi kuwaka moto, kuwa na vipele au rashes, kuwa na matuta, kuvimba na kadhalika. Lakini pia kwa baadhi ya watu hupata hali ya vidonda kwenye ngozi, ngozi kutoka damu, lakini pia kutengeneza mazingira rahisi ya kuambukizwa zaidi na vimelea vya magonjwa mbalimbali. Je, tatizo hili la ngozi kuwashwa huambatana na dalili gani zingine? Dalili za kuwashwa mwili. Hali hii ya kuwashwa mwilini huweza kuanza kwenye maeneo mbalimbali kama vile kichwani, mikononi, miguuni na kisha kuathiri mwili mzima. Na pia huweza kuambatana na dalili mbalimbali. Zipo dalili mbalimbali ambazo huweza kuambatana na shida hii. Dalili hizo ni pamoja na kuhisi hali ya ngozi kuwaka moto, ngozi kupasuka au kuwa na magamba au michirizi, ngozi kuwa na upele au rashes, hali ya ngozi kukauka sana, tunasema dry skin, ngozi kuwa na vidonda na kadhalika. Hizi ni baadhi ya dalili tu ambazo huweza kuambatana na tatizo hili la kupata muwasho kwenye ngozi. Sasa moja kwa moja tunaangalia sababu. Nini chanzo cha kuwashwa mwilini? Zipo sababu mbalimbali ambazo huweza kusababisha hali hii ya kuwashwa mwilini. Na baadhi ya sababu hizo ni pamoja na mtu kuwa na tatizo la ngozi kukauka kupita kiasi. Hapa tunazungumzia tatizo ambalo ni dry skin. Hili ni tatizo ambalo linawapata watu wengi, hasa watu ambao wana umri mkubwa. Ngozi inakutana na hali ambayo inajulikana kama dry skin, au kwa jina la kitaalamu zaidi inajulikana kama xerosis. Na hali hii husababisha ngozi kutengeneza magamba magamba au kuwa na dalili zingine ikiwemo dalili ya muwasho. Yapo pia magonjwa mbalimbali ambayo yanahusisha ngozi kama vile ugonjwa wa pumu ya ngozi au eczema, fungus wa kwenye damu au kwenye ngozi, kuwa na tatizo la scabies, pamoja na matatizo mengine ya ngozi kama vile tatizo lingine ambalo kwa kitaalamu hujulikana kama psoriasis na kadhalika. Lakini pia hali ya muwasho mwilini au hali ya muwasho kwenye ngozi huweza kusababishwa na tatizo la allergies au mzio juu ya vitu mbalimbali ikiwemo baadhi ya mafuta ya kupaka, mafuta ya kupikia, vyakula mbalimbali ambavyo unaweza ukala na kadhalika. Hali hii huweza kusababisha wewe kukutana na dalili ya muwasho kwenye ngozi baada ya kutumia vitu hivi na kuleta reaction kwenye mwili wako. Kuna mashambulizi ya vimelea wengine wa magonjwa kama vile parasites na kadhalika. Lakini pia hali ya muwasho mwilini inaweza kutokana na sumu inayotokana na kung'atwa na wadudu mbalimbali. Na wakati mwingine hali ya kuwashwa kwenye ngozi ya mwili huweza kutokana na magonjwa ya ndani au tunasema internal diseases. Hapa tunazungumzia magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa ini, liver disease, ugonjwa wa figo au kidney disease, tatizo la upungufu wa damu mwilini au anemia, ugonjwa wa kisukari, matatizo kwenye tezi la thyroid, baadhi ya saratani, pamoja na matatizo ya mfumo wa neva au nerve disorders, Ikiwemo hapa tunazungumzia tatizo kama tatizo la multiple sclerosis na kadhalika. Haya ni baadhi ya magonjwa ambayo huweza pia kuchangia mgonjwa kuwa na dalili hii ya kupata muwasho mwilini. Kuna mashambulizi ya virus. Wapo virusi mbalimbali ambao huweza kuleta hali hii. Mfano mashambulizi ya virusi ambao wanasababisha hali ya mkanda wa jeshi kwenye ngozi. Yaani hapa tunazungumzia shingles au herpes zoster. Hao ni baadhi ya maambukizi ya virus ambao husababisha mkanda wa jeshi, lakini pia huweza kuleta hali ya muwasho kwenye ngozi yako. Kuna matatizo ambayo yanahusu afya ya akili, psychiatric conditions. Hapa tunazungumzia matatizo kama vile tatizo la wasiwasi au anxiety, tatizo ambalo linajulikana kama obsessive compulsive disorder, pamoja na tatizo la depression. Lakini pia hali ya muwasho mwilini inaweza kutokana na matumizi ya baadhi ya dawa. Wakati mwingine hali ya kuwashwa mwilini huweza kutokana na reactions ya dawa au ya baadhi ya dawa ulizotumia ili kutibu matatizo mengine mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo huweza kusababisha wewe kukutana na tatizo la muwasho kwenye ngozi. Vitu ambavyo huongeza hatari ya mtu kupata tatizo la kuwashwa mwilini. Kuwa na matatizo mbalimbali yanayohusu ngozi kama vile nilivyosema, tatizo la pumu ya ngozi au eczema, tatizo la scabies, maambukizi ya fungus na kadhalika. Kuwa na magonjwa mengine kama vile ugonjwa wa ini, ugonjwa wa figo, magonjwa kwenye tezi la thyroid na kadhalika. Kuwa na tatizo la ngozi kukauka sana kupita kawaida, dry skin, ambapo nimesema hali hii huwakumba zaidi watu ambao umri umesogea au tunamaanisha wazee. Twende sasa kwenye matibabu ya kuwashwa mwilini. Baada ya kujua chanzo husika, nini kinapelekea wewe kupata muwasho kwenye mwili wako, tunaenda kwenye habari ya matibabu, treatment. Watu wengi hupata ahueni kwa hatua za kujitunza wenyewe kama vile kutumia vimiminika vyenye unyevunyevu kwenye ngozi. Hapa namaanisha vitu kama mafuta ya kupaka, visafishaji laini, pamoja na kuoga kwa maji ya uvuguvugu. Lakini tiba kamili na msaada wa muda mrefu unahitaji kutambua na kutibu sababu ya ngozi kuwasha. Na matibabu hayo huweza kuhusisha matumizi ya dawa mbalimbali zikiwemo dawa za kupaka pamoja na dawa za kunywa. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tuwasiliane kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na tatizo hili la kuwashwa mwilini. Lakini pia nakukumbusha, kama hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha. Asante. Cheers.